Mpendwa, karibu kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 7 na kichwa cha somo kinasema uasi utakomeshwa. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tuweze kuelewa lile neno ambalo unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Warumi 16 fungu la 20. Imeandikwa, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Tangu Adamu aliposalimisha akili yake kwa udanganyifu wa shetani, pambano limeinuka kati ya haki na uovu, kati ya Mungu na shetani. Ukiunganishwa katika kutenda yaliyo haki, kuna nguvu ambayo shetani hawezi kuishinda. Haki ina nguvu ya utendaji wa Mungu. Hatimaye ukweli utashinda dhidi ya uongo na Mungu atamtiisha shetani. Yesu alimshinda shetani kwa niaba yetu. Ni mwenye uweza kuliko shetani na punde atamponda chini ya miguu yetu. Akiurehemu ulimwengu, hatimaye Mungu atawaangamiza wakataaji wa neema yake. Awanyeshee wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Zaburi 11 fungu la 6. Wakati uzima ni urithi na wa wenye haki, mauti ni sehemu ya waovu. Mungu aliwaambia Israel, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Torati 30 fungu la 15. Kifo kilichotajwa katika maandiko haya sio kile kifo kilichotamkwa kwa Adamu, kwa maana wanadamu wote watapata mateso ya adhabu ya uasi wake. Ni mauti ya pili ambayo imewekwa katika utofauti na uzima wa milele. Katika miale ya moto wa utakasaji, hatimaye waovu wataangamizwa, mzizi na tawi. Shetani aliye mzizi, wafuasi wake ni matawi. Adhabu kamili ya sheria ya Mungu imetekelezwa. Dai la haki limetimizwa, na mbingu na nchi, tazama, zinatangaza haki ya Yehova. Kazi ya uharibifu ya shetani imekoma milele. Kwa miaka 6,000 amekuwa akielekeza mapenzi yake, akiujaza ulimwengu kwa ole na kusababisha majonzi ulimwenguni kote. Uumbaji wote umelalama na kuugua pamoja katika maumivu. Sasa viumbe wa Mungu wameokolewa milele kutoka katika uwepo wa majaribu yake. Linapaswa kuwa kusudi la maisha yako kufanya ushirika na waliokombolewa pamoja na malaika watakatifu na Yesu aliye mkombozi wa ulimwengu.